Asalamu alaikum. Watu wengi hawajuangi hii siri, hawajuangi nguvu ambaye Mwenyezi Mungu ametia kwa subiri. Hata Yesu mwenyewe alisema kuwa na imani kama kambegu ka mustard seed. Yesu mwenyewe alisema, na hii inakuanga nzuri kwa spiritual. Unasikia? Ni baadhi ya zile tumimea tudogo tudogo Mungu aliweka siri na akaweka uponyaji ambao ni wa maajabu pale. Mi sijui nitaanza wapi, nimalizie wapi. Manake zile vitamin na minerals ziko kwa hii mmea, mi hata sijui nianze wapi. Anzia magnesium wa mama, magnesium, calcium kupata inakuanga shida kwa miili yetu. Iron, watu wenye mko Gulf, iron inakuanga na shida sana. Zinc wa baba, zinc, na unajua zinc na wababa venye mnapendananga na zinc. Omega 3 wa mama, niambie ni wapi tunaweza tukatoa omega 3 isipokuwa kwa samaki, eh? Sasa samaki tutatoa wapi kila siku? Wa mama, niliwaambia usikae hapo tu hivi, eh? Society ikuangi friendly na watu wazee. My friend, huku nje watu wazee, ukianza kukua na marinkles, kuzeeka haraka kuliko miaka yako, utaona venye society itaanza kukubagua. Sasa utatoa wazee wenzako wapi? Si ni heri tukule tukue fiti, tuzeeke tukiwa fiti, tukue na nguvu, tujifanyie, tuendelee kujifanyia kazi zetu za msingi. Sasa hata ukienda kuuliza kazi unaambiwa hakuna kazi kama umefikisha 35, kuna kazi huwezi ukapata. Sasa si unaona society sasa imeanza kukubagua. Utabaki na nani? Utabaki na Mungu na afya yako. Na afya yako ni jukumu yako. Mama uko tu hapo unataka arthritis imekuua, inflammation kwa mifupa kwa mwili itakumaliza. Umama, eh? Alafu sasa mimi wale kama uko na shida ya kumea nywele, na hii sasa ndio side effect ya hii mustard seed. Mustard seed ukikunywa unamea mahali pote pana nywele, iwe ni ya siri, iwe ni ya faragha, yote inamea. Sasa hiyo ndio inafanyanga mimi nisikunywe sana, juu sasa mimi manywele niko na nyingi na zingine sasa mtu atanini wapi? Unajua huku hakunanga funguo kwa mlango, so zitakusumbua sana. Saa zote utakuwa unaambia mtu toka nje ninyoe makwapa. So unaona sasa hiyo unafanya disturbing, eh? Na zinameanga makucha. Mnaonanga venye kitambo mlikuwa mnaniambia wewe ndio ukata hiyo makucha, wewe ni Muislamu hufai kukaa na makucha. Ni ka kitu ka mustard seed. Na kunywanga kwanza naacha. Alafu nika anti aging wa mama, ndio na mnasikia nikiwaambia tukunywe, na kanazuia usipate ugonjwa wa kansa. Na haka ni kazuri kama uko na kidonda imekataa kupona miaka karne, hii mustard seed inaponesha, yani inaleta healing kwa mwili. Faida ya hii ni nyingi, hata siwezi nikamaliza, siwezi nikaelezea. Unaweza ukabonda venye nimebonda, na inaekangwa kwa salad, ni spices unapika nayo chakula. Ukitaka ikue sasa dawa mzuri, saga venye nimesaga, eka kwa kasupu kako hapo, kama venye niliwaambia ka collagen, kasupu ya kuku ya ng'ombe, weka, hata kama ni kwa uji weka, hata kama ni wapi, na ina boost immunity system. Wacha tu. Mimi hata sijui vitu zingine ni kwa nini shetani anatufunganga macho tusitumie hii ka kitu unaona. Na usi overdose, juu nao uki overdose iko na nguvu. Sasa kwanza mwanaume aki overdose hii utakuwa na nini, ile nini itakuletea shida. Utasimama dede. Sasa kwa mwanaume uangalie tu venye nimeweka kadogo, hata ijajaa ile kijiko kadogo juu sasa itakuletea.